Yasikuhubiri kwamba wewe ni mtu duni, wewe usiyefaa. Mimi ungejua ukoo wetu tunakotokea na kabila letu, mimi mtu maskini, na kwetu tajiri wa kwanza anamiliki baskeli. Kwa hiyo pamoja na hiyo mimi najihesabu ni mtoto wa mfalme. Haleluya! Katika wathamani duniani waliopendelewa, mimi wa thamani. Jamani, kwetu hata mtu wa gari hayupo, lakini mimi namiliki vya mbinguni. Hata duniani atanipa, lakini bado najihesabu, sijawahi kujishusha thamani kwa sababu ya mmoja aliyenichagua. Haleluya! Wewe ni wa thamani sana mbele za Mungu wako. Na cha Zaburi sura ya 27, tutasoma mistari 6 pale, mstari wa kwanza mpaka ule wa 6. Zaburi ya 27 mstari sura ya 27 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 26. Nasoma neno la Mungu linasema hivi. Kama umefika utakuwa umefanya vyema. Nasikia karatasi zinapekuliwa, ngoja ningoje. Ukifika basi seme amina kama umefika. Katika jina la Bwana nasoma. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Jeshi lijapolipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita ijaponitokea, hata hapo nitatumaini. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Mradi atanistiri bandani mwake siku za mabaya, atanistiri katika stara ya hema yake na kuniinua juu ya mwamba. Na sasa kichwa changu kitainuka juu ya adui zangu wanaonizunguka, nami nitauona, nitatoa dhabihu za shangwe hekaluni mwake, nitaimba nami nitamuhimidi Bwana. Baba, katika jina la Yesu nasimama mbele ya watumishi wako wa thamani hawa kulinena neno lako. Mimi ni kama chombo tu, sina kitu changu mwenyewe, lakini kipo ulichokiweka kuzungumza na watumishi wako wa thamani hawa. Nipake mafuta Roho yako Mtakatifu kwa muda huu nilionao, nilileta neno lako kama ulivyokusudia. Roho Mtakatifu, nitumie kama chombo chako kwa utukufu wako. Katika jina la Yesu Mwokozi naomba na kushukuru. Wote tupokee tuseme amen. Amen. Maneno ya Mungu tuliyosoma asubuhi ya leo ya kitabu hiki cha Zaburi yanaonyesha mtumishi wa Mungu, mwandishi huyu ambaye alikuwa ni Daudi katika eneo hili. Hii Zaburi hatusemi yote imeandikwa na Daudi, lakini ziliandikwa na watu tofauti tofauti, akiwemo Daudi, wapo kina Musa, wapo wa Sulemani, wapo watumishi mbalimbali walioandika Zaburi hii. Zilikuwa ni nyimbo za sifa, zilikuwa ni nyimbo za kumtukuza Mungu, zilikuwa roho ya ndani katika zile sifa ambazo alikuwa ameconnect na Mungu wake. Ule mkuki haukuwa na uwezo wa kumkuta. Ule katika step, nafikiri alikuwa anacheza step, nilikuwa nafikiri mimi kwenye akili yangu, Biblia haituambii hivyo, maana haizungumzi yote, lakini inaonekana wakati anapoendelea kupiga kile kinubi, ule mshale ulipoenda ulienda kugonga ukuta, manake Daudi alikwepeshwa na step zilizoongozwa na uwepo wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya, watumishi wa Bwana. Daudi alikuwa mwimbaji ushindi wa wana wa Mungu. Haleluya. Sisi ni wana wa Mungu. Dunia haijajua sisi ni wana wa Mungu. Acha iendelee kutokujua, lakini siku moja watajua sisi ni wana wa Mungu. Kwa hiyo katika somo hili tutakuwa tunaangalia Daudi hapa hivi sasa nimesema alikuwa anazungumza jinsi ya uhakika wa watu wa Mungu, anajaribu kueleza kwa moyo kabisa wa uhakika kwamba Mungu yuko pamoja naye. Anasema Bwana ni nuru na wokovu wangu, nimwogope nani? Alifika mahali Daudi ameuona uwepo wa Mungu, ameuona upendeleo wa Mungu, ameona uwezesho wa Mungu, amemshuhudia Mungu. Jamani, hakushuhudia kwa kuambiwa, yeye amemshuhudia Mungu akimwokoa. Amemwokoa na mkuki wa adui, mkuki ukagonga ukuta, yeye akachomoka. Na kutamkia katika jina la Yesu, maadui zako wanaolenga mishale juu yako, ipige ukuta kwa jina la Yesu. Pia kwa sababu wametamka mabaya, hawatazuia kwa sababu wameamua kuweka mikakati na vizuizi, hivyo haviwezi kukuzuia. Watu wa Mungu tunavuka ng'ambo kwa sababu Bwana ametaka tuvuke. Haleluya. Daudi anaimba, anasema nimwogope nani? Maana alikuwa anatembea kama vile jamaa moja hivi aliye na uhakika. Unajua Anapomtazama Sauli anaona kaka jamaa kana ujasiri kutoka wapi? Kumbe kanamfahamu Bwana. Sisi tunamfahamu Bwana, tuna uhakika naye, maana tumemuona, tuna uhakika naye, tunatembea kifua mbele hata katikati ya wabaya. Sisi tunasafiri, wanapokufa sisi tunavuka ng'ambo, wanapokwama sisi tunasonga mbele kwa sababu yake. Haleluya. Zimekutisha changamoto za uchumi, inawezekana zimekutisha changamoto za kutokuoa wala kuolewa, inawezekana vitisho vilivyokuja mbele yako ni kwa sababu umepanga hujajenga, inawezekana vitisho ni kwa sababu uchumi umeendelea kuwa mgumu, kila kukicha bora ya jana. Lakini nataka nikutabiria asubuhi ya leo, yuko Mungu aliyeianzisha safari yako, yeye ni mwaminifu, atatenda na atatenda kwa sababu ya neno lake. Biblia inasema uliangalia neno lake apate kulitimiza. Huyo ndiye Mungu. Nataka uzuri, lazima tumtegemee Bwana, lazima tumtegemee Bwana. Daudi alishinda ni kwa sababu hata anatamani ni kwa sababu ya kumtegemea Mungu. Yaani Daudi anaweka moyoni mwake tegemeo lake kwa Mungu lisilo na mashaka, tegemeo lake kwa Mungu lisilo na wasiwasi. Mungu anatamani watu wasio na mashaka kwake. Jamani, haleluya. Mstari wa tuweke miguu yote, yaani mguu mmoja usiwe nje mwingine ndani. Mungu anatamani walioiweka kabisa, na kila aliyemtegemea kwa 100% hakuna aliyeaibika. Daudi anaimba anasema hivi, nilikuwa kijana sasa ni mzee, sijawahi kuona mwenye haki wa Mungu ameachwa. Vijana wenzangu, Mungu haachagi. Kule kwetu jiografia kidogo na huku kwetu ni milima na mteremko hivi kidogo. Sasa siku moja nimetoka kununua mahindi, nilikuwa kwenye biashara ya mazao, nikawa nimebeba kwenye toroli la kukokota. Nikiwa natembea nilikutana na mteremko mkali. Sasa kabla sijaumaliza ule mteremko, lile toroli lilinizidi uwezo. Sasa lile toroli ya kokota kwa mikono lilikuwa refu, matairi yake yalikuwa juu. Na kama mnavyoona kimo changu, Mungu amenibariki, ni mfupi sawa sawa. Kwa hivyo nikiwa nakokota lile mkokoteni lilinishinda, nikapaa juu, manake kwenye uzani ulizidi nyuma. Nikalipaisha juu, miguu ikabaki inaning'inia hivi. Sasa nikibaki naning'inia hivi, mkokoteni kwa tabia yake unachagua kwa kukupeleka, sio unaliongoza. Unajua miguu ni balance ndio inakuamua upeleke huko au huko. Sasa mimi nikachagua ninakotaka. Alafu kwa bahati mbaya ni barabara kubwa ile ya Zambia kwenda Dar es Salaam. Sasa kuna lori kubwa likawa linakuja nyuma, alafu kuna lori lilikuwa mbele, yani kama usawa wa mlango pale. Alafu kuna goli makubwa moja nataka kumovertake nyuma mwingine, wanapigiana honi na wasikia wako nyuma yangu. Sasa nikiwa limechochea lile mkokoteni na mimi huku sina balance yoyote, watu wakashika mikono vichwani. Naenda kuliraki lile gari, alafu mkokoteni umeenda mwendo ambao siwezi na sina cha kufanya. Ukiruka kufa, ukifanya nini anyway, nakiona ni kifo tu, kulia kushoto kifo. Lakini nakwambia yuko Bwana wa majeshi. Jamani, Mungu aliyewaponya Danieli kwenye tundu la simba anaishi hata leo. Marehemu, yani vishakuwa marehemu, ila ni marehemu anayeishi ndani ya Yesu. Haleluya. Lakini sasa tumeshashinda. Kwa hivyo katika mapambano nimekimbia na nilete mkate nyumbani. Sasa ule mkokoteni Bwana anaishi. Nakumbuka nilikuwa nimepoteza nguvu kwa sababu ya ile kuliona ajali, naona kama kufa. Unajua kumbe kifo bwana kinatangulia kabla hata hujakutana na ajali. Yaani nilijikuta nimekufa, miguu haina nguvu, mikono haina nguvu, yaani chochote, nahisi ni kufa tu. Bwana alimtuma malaika wake akaushusha ule mkokoteni ukashuka chini. Miguu yangu ikakita. Inakita isiyo na nguvu, lakini nishapoteza tumaini. Aliukuja mwenyewe Bwana ukaenda upande wa pili. Na ile sehemu barabara ile ni imeinuka, huku ni mfereji na huku mfereji. Lakini sehemu aliyoukunja, ninaposema ni Bwana, kulikuwa na kidrefti, yani kinjia cha kukatisha kwenda huko. Ukakunja ni kama mtu ameushika tu. Mimi nikawa nimeshika kama pambo tu hivi na usindikiza mkokoteni ukaenda huko ukamwaga. Sasa ulienda ukamwaga huku mzigo kwa sababu ulikuwa kwenye spidi kali, na mimi ukanitupa upande wa pili. Lakini kule kama Bwana aliandaa tandiko fulani hivi, kwa sababu sina kovu lote nilipoumia, lakini mwendo kasi, wale watu waliokuwa jirani walikuwa wameshika mikono hivi, wakaja, hakika naye Mungu. Wengine wanalia pale kwa sababu ni ndugu zangu, ni mtaa ambao nafahamika, watu wananifahamu. Nasema Bwana anayetendea watu wake wanaomtegemea. Nasema Bwana anayeishi na watu wake. Nasema Bwana ambaye atakutendea na wewe. Nasema Bwana atakayekuvusha na wewe. Haleluya. Kwako. Na hivi navirudisha kwako kwa sababu umevitaka. Haleluya, watumishi wa Bwana. Lakini jambo la pili, ili tuweze kushinda, jamani, Lazima tukae katika uwepo wa Mungu. Lazima tukae katika uwepo wa Mungu. Nikwambie, tukikaa katika uwepo wake, tumtegemee Mungu. Lakini jambo la pili, tukae katika uwepo wake. Watumishi wa Mungu, Daudi anaimba katika ule mstari wa 4, anasema hivi: neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Nimechukua ile pointi ya kwanza pale kabisa, neno moja nimelitaka kwa Bwana. Alichokuwa anazungumza hapa, hakuwa anazungumza kile kitendo cha kukaa kwa maana kuhamia kanisani. Alichokuwa anazungumza, ili ni lugha ya picha, tafsiri yake labda ingezungumza kwa maana hivi, alichokuwa Daudi anatamani, anasema nikae nyumbani mwa Bwana, yeye akae katika uwepo wa Mungu, akae katika ushirika wake na Mungu. Maana sisi siwezi kusema hapa mkae siku zote hapa kanisani, lazima tukatafute tule, lazima tutengeneze maisha. Lakini maana aliyokuwa anazungumza ni ule uwepo wa Mungu usifarakane na sisi. Nenda Msalato, lakini nenda katika uwepo wa Mungu. Nenda dukani kwako, kaa na Mungu. Nenda shuleni kasome, lakini kaa na Mungu. Tuangalie kitabu kile cha Samueli wa kwanza. Kuna mtu mmoja tunaweza kujifunza pale. Samueli wa kwanza sura ya 19 mstari wa 18, nataka nisome mpaka ule wa 24. Samueli chelewesha mwenyewe kupambana, kumbe maadui wako wao mtego wako, weka katika uwepo wa Mungu. Iko siku watachanganyikiwa kama Sauli. Akatuma kikosi cha pili. Kikosi cha pili ndio wakafika na wao yale yale. Nafikiri huenda wa mioyoni mwao walisema tutawaonyesha wale. Kwa nini mnatumwa na mfalme alafu mnakaidi? Unajua ukaidi amri ya mfalme unaweza ukauawa. Sasa wao inawezekana walienda na jaziba, wapumbavu wasiojua hawa. Hawajui mamlaka ya mfalme. Hawakujua kilichowakuta, kumbe wafanya kosa na ni kosa kweli. Wamefika kule na wao wakaanza kunena. Wakafika pale wakasahau kilichosababisha waende. Wanajikuta na wao wameanza kunena. Acha maadui zetu wakamatwe na Bwana. Acha tukae katika uwepo wa Mungu. Yaani ameshakosea na ndio amekosea. Huyo kajitupa mwenyewe mzima mzima. Kafika yeye ndio ilikuwa baraka. Kaanza kunena njiani. Alipojua yeye ndio kapotea kabisa. Katupa na nguo. Huyo ndio kama wasema vijana wa sasa hivi dishi kayumba. Katupa na nguo. Acha maadui zako wapigwe kwa jina la Yesu. Vita sio yako. Mara nyingi tumepigana vita, tumepigana wenyewe. Lakini yuko Bwana anayetaka kutupigania. Wako maadui wanaohangaika na sisi, tumekosea. Safari yako haijaanzishwa na mwanadamu. Nakwambia, kaa katika uwepo huu, hajawahi mtu kuaibika. Sauli makusudio yake alikuwa ni mabaya mno, kama ambavyo maadui zako wanakuwazia mabaya. Lakini Daudi ushindi wake alitambua, ushindi wangu upo katika kukaa huyu Bwana wa mabwana. Daudi alijua, alimjua Mungu na alitembea naye, alimfahamu kwamba nikikaa huku, maana kote nilikokimbilia huko haja singemshinda, lakini huku hakuna anayechomokaga. Jamani, huku hakuna ugonjwa unaochomoka, hakuna ugonjwa, hakuna tabu inayochomoka. Tukiingia kwenye uwepo wa Mungu, Mungu atatushangaza. Miaka yako itaongezwa katika jina la Yesu. Ugonjwa ulionao hautaamua maisha yako kwamba unaishia wapi. Jamani, sisi hatufungwi. Limiti yetu sio ugonjwa, limiti yetu iko na mbingu. Yule aliyeanzisha safari yetu amekamata maisha yetu hivi. Na kama amekamata maisha yetu ataamua yeye tunaondoka lini, ugonjwa hautaamua. Daktari akutabirie kwamba wewe ugonjwa huu hawaponyi, lakini walio katika uwepo wa Mungu wa uzima wao unaamuliwa na yule, sio wa madaktari. Bwana, pigana na maadui zako katika jina la Yesu. Bwana, pigana na wale wanaopigana na wewe. Wapo wengine wamepambana na ndoa yako, na kutamkia katika jina la Yesu. Bwana mwaminifu, kaa katika uwepo wa Mungu, Bwana atapigana nao. Wewe play part yako, kaa katika uwepo wa Mungu, maadui watapigwa wenyewe, watanyamaza wenyewe. Waliosema utafeli, hutafeli, watafeli wao. Unaweza ukafeli mitihani, lakini hutafeli maisha. Yuko Bwana. Unajua Mungu wakati mwingine anageuza staili tu. Huku kuna kuonekana kama umekufa, kumbe ndio umechomoka upande wa pili. Yusufu ndugu zake walifikiri tumekakomesha kabana ndoto, tumekauza utumwani, lakini kumbe wanamtupa kuwa waziri mkuu. Unajua wakati mwingine Mungu, mwache Mungu ajipiganie. Kuna mambo tunayapitia, tunaamua kupambana wenyewe, kumbe tunapambana kwa kutokujua. Kule wanakotupeleka kumbe ndio wanakotupeleka kwenye baraka zetu. Jamani, kumbe kwenye shida yetu kule wanakosema sasa huku maisha yamepotea, wanakupeleka kwenye baraka zako. Acha maadui zako wakupe lifti, usogee kwenye mpango wa Mungu. Mtu mmoja acha wakusogeze kwenye baraka za Mungu.
Angalia pazuri. Kukosea kwao, kule kufikiri kwao wamekukomesha, hawataweza. Hatuwezi sisi, sio wa kuwezwa sisi. Jamani mwanadamu, mishale mingi imetumwa kwako haijafanikiwa. Neno la Mungu itakayofanyika juu ya watumishi wangu haitafanikiwa. Na hii ni neno la Mungu, anasema huu ni urithi wenu. Anasema ndio urithi wetu. Yaani urithi ni kitu ambacho unakipata na ndicho tunachokiishi. Yaani mimi huwa natembea hapa kifua mbele.